Mtazamaji, baada ya mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale Lupaso na kutinga katika michuano ya AFCON, alikuwa mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African, lakini pia akatoka Yanga akaenda kuitumikia timu ya Simba. Bernard Morrison BM amekoshwa zaidi na uwezo alioonyesha Aishi Salum Manula katika mchezo wa leo wa kufuzu michuano ya AFCON, na timu ya taifa ya Tanzania imeweza kufuzu sambamba na timu ya Kongo. Tanzania alikuwa sambamba na timu ya Kongo katika kundi moja, na michezo yote Tanzania alifungwa na Kongo, lakini katika mchezo wa leo hii ameweza kushinda na kutinga moja kwa moja katika hatua ya katika kucheza katika michuano mikubwa kabisa ya AFCON. Mtazamaji, sasa baada ya Aishi Manula kuonesha uwezo mkubwa kabisa katika mchezo wa leo hii, ambapo aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba na Yanga Aishi Salum Bernard Morrison akaja na ujumbe katika peji yake ya Instagram na kuandika ujumbe mkubwa akisema Aishi Salum Manula atalala kitandani kwake kwa miaka 5 na bado atarudi kuwa kipa bora, usahihi wa mbinu ya ubora zaidi. Hayo ni maneno ya kwake Aishi Salum Manula baada ya ushindi katika mchezo wa leo hii na kuonesha kiwango bora kabisa. Unaweza kusema ni kiwango supabu kweli kweli, mtazamaji, katika mchezo mgumu kabisa wa leo hii. Leo Aishi Salum Manula alikuwa anakia timu ya taifa ya Tanzania, lakini kwa upande wa Guinea alikuwa Pimpin Kamara ambaye pia anaitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo utaona makipa wa timu zote mbili leo ya Simba walikuwa wanazitumia timu zao za taifa. Aishi Salum Manula akiwa katika milingoti mitatu kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini kwa upande wa timu ya Guinea alikuwa Pimpin Kamara, lakini Aishi Salum Manula ndiye ambaye ametoka kifua mbele baada ya timu yake kufuzu michuano mikubwa kabisa ya AFCON, huku mashabiki wakiwa wengi sana katika uwanja wa Mkapa kama unavyotazama hapo mtazamaji, na mchezo huo umeweza kututoa kimasomaso. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa waamini kama timu ya taifa ya Tanzania inaweza kutinga katika hatua ya AFCON kwa ugumu wa timu ya Guinea kulingana na aina ya wachezaji waliokuwa nao katika kikosi chao, mtazamaji. Lakini hilo alikuwa gumu kwa timu ya taifa, walitengeneza nafasi nyingi sana katika mchezo wa leo hii, lakini Simon Epigodi Msuva ameenda tena kuongeza idadi ya magoli na kuikimbilia kwa haraka zaidi rekodi ya Mrisho Khalfan Ngassa ya kuwa ndiye mshambuliaji aliyefunga magoli mengi zaidi kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Je, Simon Msuva anaweza kwenda kuvunja rekodi ya Anko Mrisho Khalfan Ngassa na kuweka rekodi yake sasa yeye mwenyewe Simon Happygod Msuva? Mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo. Usisahau kucomment hapo na kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za michezo. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Nikukumbushe tu siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa kutakuwa na mkesha mkubwa kabisa katika viwanja vya Biafra ambao utaendeshwa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha Baba Lao. Usikubali kukosa katika mkutano huo mkubwa kabisa.